Ya mchezaji imesikilizwa na swala linahusu mikataba, na baada ya kusikilizwa pande zote, kamati imepanga kwamba itatufahamisha siku ya maamuzi. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuongelea mambo ambayo yamekuwa discussed ndani ya kamati kwa sababu kamati bado haijatoa uamuzi, lakini kesi imesikilizwa, imemalizika na tunasubiri uamuzi.
Nini kiini hasa cha kesi hii?
Prince Dube anasema ana mkataba na Azam unayoisha mwezi Julai mwaka 2024, lakini Azam wanasema wanao mkataba mwingine ambao unaisha mwaka 2026 Julai. Kwa hiyo hiyo ndio habari inayobishaniwa humu ndani.
Na mnaamini kamati itatenda haki katika hili?
Tunaamini kamati itatenda haki.
Labda vielelezo vyote vya mkataba na kila kitu kwa pande zote mbili vimeweza kuwasilishwa.
Vyote vimewasilishwa.
Kuna taarifa kwamba mkataba mpya wa 2024-26 haupo TFF. Ni kweli?
Sasa siwezi kuongelea kwa sababu kamati yenyewe ndiyo itaangalia kama upo ama haupo. Siwezi kuongelea hilo, lakini sisi tunachosema ni kwamba mkataba ambao anao Prince Dube na klabu yake ni mkataba unaoisha tarehe 31 Julai mwaka 2024.
Watu wengi wanachojiuliza kwa nini sakata hili limekuja sasa hivi wakati tunafahamu hivi karibuni Prince Dube aliomba kuondoka kwenye kikosi cha Azam. Kwa nini haikuwa mapema hata kabla hajaanza kuomba kuondoka Azam?
Sakata lipi sasa?
Ili la kusema kwamba mkataba wake unaisha 2024. Kwa nini halikuanza kabla?
Ni lazima kuwepo na mwanzo wa mgogoro. Mgogoro umeanza na upo unasikilizwa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa nini haukuwa kabla au baada. Swala la msingi ni kwamba mgogoro umekuja, uko ndani ya muda, umesikilizwa na tunasubiri maamuzi.
Kwa hiyo nyinyi sasa kwa upande wenu hitaji lenu ni kupewa mkataba mwingine mpaka huu 2026 au mnahitaji ukomo uishe huu 2024?
Sio kwamba tunahitaji mkataba mpya. Tunasema kwamba TFF itambue kwamba mkataba ambao Prince Dube amesaini ni mkataba unaoishia tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2024.
Haya masuala ya kesi, kuna kushindwa na kushinda pia kesi. Kwa upande wenu nyinyi mmejiandaa vipi ikitokea kamati ikaja na maamuzi tofauti ambayo nyinyi mnafikiria kwamba mkataba huo hupo, kamati ikaja na maamuzi kwamba mkataba upo na ni halali mpaka 2026?
Tunasubiri hayo maamuzi. Maamuzi yakishakuwa yametolewa ndio unaweza ukasema kwamba utafanya nini. Waingereza wanasema huwezi ukavuka daraja kabla hujalifikia. Asanteni sana.
Dube, tuongee kidogo Dube. Tuambie nini ambacho kimetokea ndani.
Tuambie kitu ambacho kimejiri.
Prince Dube.
Mtazamaji wa TNTV, huyu ni Prince Dube, kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Azam FC ambaye ametoka kwenye
Tuambie kidogo kile ambacho kimejiri, Watanzania wanatamani kusikia leo hii.
Maana
kesi yake.
All I can say is that I've submitted my comment and everything is left to the comment. So
what is it all about?
Huyu ni Prince Dube akiwa dereva katika gari yake tayari kabisa.
Baada kumalizika kwa kesi ambayo ilikuwa.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing.
Lakini katika nchi hii amani iliyokuwepo inatutosha kabisa, hamna mapinduzi yoyote kaka. Bali sisi tunataka tukaendeleze ule ubabe kwa watoto wa Mudi. Tena sasa hivi sio ubabe, mtoto wa Mudi nafananisha na pombe ya ngomani. Tumeona watu wanajichotea tu. Unakataa nini? Al Ahly kachota kwenye pipa hapa, kaenda kwake kajichotea kwenye ndoo. Tumeona Mashujaa naye kajichotea. EF juzi juzi naye chupu chupu ajichotee. Sasa ni zamu yangu nene nikajichotea tena. Mimi sio kwenda kuchota, mimi nakwenda kuendeleza ubabe. Tena pale kwenye 5 pale nataka nikawanunulie vocha, maana unajua ukiwa kwenye mnara ambao unasoma 5G inatakiwa sasa uwe na bando la kutosha. Kwa hiyo nataka nikawanunulie vocha za shilingi 7,000, ina maana chuma saba zinakwenda kusimama.
Yaani mfunge Simba chuma saba.
Timu mbovu tena, mnavyosema dabi, kwanza ondoeni kwenye dabi. Sasa hivi nakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Na mechi ya Jumamosi ni Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji iliyochangamka, timu ile ni mbovu kaka.
Mza utopo.
Wao wenyewe wanamsema wao, wanakuambia Simba nyatiwi sio Simba huyu kaka. Mimi yani Simba huyu namtimu hata na kutila mnazi tu kaka. Nimekwambia mechi ya Jumamosi imeisha, imeshaisha. Na ndio maana ukiangalia hata wao wenyewe wanaweweseka. Jamani, Mzingatieni. Ame msemaji wao juzi tu ametoka kutamka hapa. Anasema wenye roho ngumu. Jamani zingatieni ili ujue. Anasema wenye roho ngumu, naomba tukutane tarehe 20 Benjamin Mkapa. Wenye roho ngumu. Ila ukiwa na roho nyepesi kama bandama, kaa nyumbani kwako. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba bandama huwezi kukata hata na kisu. Hata na mkono tunakata. Ni laini Kwa hiyo wanasema wenye roho ngumu. Tena ukiwasikiliza hata wenyewe watoto wa Mudi wanakuambia mechi leo hawaendi. Unaona washasusia. Tena wengine wanaenda mbali sana, wanakuambia wakidufuliwa na Yanga wanakuambia anatembeza kifurufumbi cha mawe. Kwa hiyo nawaomba manager wa uwanja, tena naomba jeshi la polisi, askari magereza na JWTZ waje wadumisha amani. Watoto wa Mudi watu wa vurugu ujue. Kwenye mechi yao wakiwa wenyeji hakuna mtu aliyeleta vurugu tu. Apige tano kila mmoja akaondoka nyumbani kwake. Lakini tukiwa sisi wenyeji wanataka kuja tena, hii inakuwa tishio hata kwa mashabiki zetu. Wanasema watoto wa Mudi wakianzisha vurugu, mashabiki wengine wa Yanga wanaweza kaogopa, wanaweza sienda kwa sababu wanasema anatembeza kwa kutembeza nini? Kifufumbi cha mawe. Kwa hiyo niwaambie, kama wanaona timu lao ni bovu wakae nyumbani kwao. Watu wache hii mechi. Tukienda sisi tukijaa kama kwa wingi, tunageuza kama wiki ya wananchi. So dabi tena, nimekwambia naenda kucheza na Dodoma Jiji, tofauti na Dodoma Jiji.
Watu wameenda mpaka Zanzibar kujiandaa.
Wewe unashangaa kwenda Zanzibar kaka, kabla ya ligi hii haijaanza hii hapa ya NBC ambayo nimechukua mara tatu mfululizo, mtoto wa Mudi ajui hata kombe lipoje. Aliyeweka kambi Uturuki, mimi naweka kambi Kigamboni. Angalia pila naopiga kama nimetoka Manchester Old Trafford kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hata juzi juzi wakati mechi za kimataifa zinakwenda, mimi niliweka kambi Kigamboni. Yeye akaweka kambi nani Zanzibar, au uongo? Je, nani kapigika pale nani pale? Kapigika Benjamin Mkapa. Kata aloenda kikoeka kambi Zanzibar na kambi kadundwa yeye. Sasa Meza ipi kaka?
Wanasema sasa hivi wanaenda kupindua meza.
Meza ipi kwa timu ile mbovu jamani? Kwanza hata msemaji wao mumsikilize vizuri jamani, anasema wenye roho ngumu waende Benjamin Mkapa. Ile ukiona roho nyepesi kama mapupu, kaa nyumbani kwako. Timu ile mbovu mimi naenda kutonesha tu baba. Angalia kwanza, ukitaka kujua Yanga ni hatari, angalia tulivyocheza ile mechi ya nani ile ya Singida pale Mwanza. Baba Mzize alikuwa anazama mpaka humu maji hayo humu. Nilikuwa namuona Mzize akija kuchomoka tu kwenye maji kama kambale imo. Angalia ile block basa aliyopiga Azizki. Baba we, yana angedaka yule golikipa yule. Haki ya Mungu tungemgawa mapupu na bandama. Nimekwambia mtoto wa Mudi akitaka apunguze idadi ya magoli. Mimi nimesema saba. Ili zisimame tano inatakiwa pale golini wanasemaga golikipa kakaa kwenye milingoti mitatu. Sasa wale makipa sio watatu, wewe ndio akakae wote kwa mkupuo.
Yaani Ayubu, Alisalim na
Wote yote mashati yale kaka.
sasa huo mpira
Nimekwambia yale mashati yale, nimekwambia pale hamna golikipa, yale mashati. Bwana walivyokwenda kwenye mkwaju wa penalti, nani pale Kigoma? Nani alionekana golikipa bora, nani alionekana shati? Shati ile watoto wa Mudi, watu wakawa wanajipigia tu. Nimekwambia mechi imeisha hii na ndo nitamshangaa shabiki wa Yanga. Alafu zimepigwa saba pale, anashangilia hapo kwenye kibanda umiza. Aje aone tunavyomgaragaza mtoto wa Mudi. Bwana hata nyimbo zinaimba hapa. Sio leo toka zamani Simba mbona ni paka. Mbona nyimbo zipo kaka?
umebadilisha.
Wewe bwana wewe. Kwani msemaji wao ametoka kutamka juzi hapa? Anasema kwamba